Mungu wangu. Ah, kicheko huyo. Tuendelee baba. Kelele. Tuendelee. Maskini ya Mungu. Majirani kimemlamba we baba. Maskini we. Baba baba. Kelele mshenzi we. Endelea. Ah, ngoja nikusaidie. Baba baba. Kelele. Kama ninataka kuja, yani kama nataka kukusikia, endelea kidogo, jitahidi. Kama nimekusikia unataka ubwabwa. Kimekulamba mwewe. Sawa Narabuku, mzee wa free delivery. Au unataka kusema? Oh jamani, Mungu huyo. Hapana, hii bado haijaisha. Nampata huko huko.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu
Naona toka umefika upo kimya na uzungumzi kitu chochote. Hii ina maana gani?
Nataka kujua kuwa hizi taarifa zina ukweli kuhusiana na upotevu wa babangu, maana kila mtu anakuhisi wewe.
Kupotea kwa baba yako na mimi kunahusiana nini? Nisikilize wewe, mimi sitambui kitu chochote ambacho kinahusiana na baba yako. Ni hivyo tu.
Naitwa Mzidole Zela Nunu Mgamba, unasogoja mix bias watu kecha. Kama kuna chochote ambacho unakijua na unanificha, basi ujue utalipia kwa hili, na kama unahusika juu ya hili, basi utalipia kwa gharama ya maisha yako. Na maanisha sitakuacha ukiwa hai.
Mzidole, wewe kwangu ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Kwa hiyo kacheze unapochezaga.
Sijaja hapa kuimbishana taarabu na wewe, ila muda na wakati sahihi utakapofika, basi mwanaume atajulikana ni nani.
Narabuku kuba babake chizwe.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola.
Najua mwenzio nimeacha mke.
We
Mbona anisumbua sumbua, mara zeshi ni nyingi, nikampiga talaka. Hajakaa sawa, nikampiga nyingine. Hajakaa vizuri, kajipindua, nikampiga ya tatu.
una enjoy mwenyewe.
Nipo single ji na enjoy. Japokuwa sio kwa sana, nikifika usiku nateseka.
Alichache. Aha, ulichonisimamishia.
Jini kusimamisha hapa ni baada ya kuachika mwenzio. Yaani Natamani tuunganishe doti mimi na wewe. Tangu zamani mwenzio nakupenda penda.
We, mbona kama mikosi?
Ila tu nilikuwa nashindwa kuambia kwa sababu nilikuwa nimeoa.
Walai mna mikosi. Wakupendwa mpaka na wewe. Mbea mtaa. Wana kichoko mna tofauti gani? Yaani nikajua umenisimamisha hapa basi utaniambia pointi ya maana, kumbe unaniambia upuuzi wako. Hivi wewe mzima wewe?
Mimi mzima mbona? Ji, unafanya na mimi? Mzima, afu mwenzako nina mwaka wa 5 hivi sijaumwa mafua wala yani ni mzima kabisa yani.
Usinichekechekee, yaani namaanisha zimo.
Yaani akili. Kwenye akili sina uhakika sababu sijapata 1 wala 2 wala sili na F. Lakini zipo. Tuunganishe doti tumezoea kupenda ji. Ji nikubalie.
Yaani nilikuwaga nakuonaga mtu wa maana, kumbe ndo wale wale. Ka. Sasa wewe kaka nisikilize, mimi sikutaki. Yaani siwezi nikawa na mtu kama wewe. Hivi mimi unanichukuliaje? Yaani wewe umbea upo, kusutwa upo, sijui nini upo. Ah, mtu gani wewe? Umeleft group nini?
Hapana, sijaleft. Mimi nimelike.
Alichachu nikome. Usione na kuchekea chekea hapa ukaona mimi level zako. Hebu niangalie kwanza vizuri. Eh? Mimi mwenzako nataka matunzo, nataka sasampa, wewe unazo.
Yaani kukuhudumia shoti naweza kwa sababu pale ukija gengeni na kupiga kisamvu, samvu la kopo, nenda kujilamba.
Hebu simama vizuri huko.
Ndio mkuu.
Yaani bei nimesimama skangaga, wewe umelala.
Samani bei.
Nimekuita hapa na maswali yangu ya msingi, nataka unijibu. Ni nani ambaye amemwambia Mzidore habari zangu kuhusiana na baba yake kupotea?
Sasa mimi mkuu najuaje mambo ya Mzidore nayajulia wapi? Akati mimi kazi yangu ni kuficha siri za bei, eh? Siri za bei nazificha. Mkuu, anayekuchafua wewe, mimi naenda kumchafua yeye, eh? Alafu nakuletea habari kwa yule ambaye amekuchafua. Sasa hizo mimi nazijuaje?
Butua, nachokuuliza na maanisha, kwa sababu kuna vitu vingi unavijua kuhusiana na mimi. Nataka kujua wewe ndio umemwambia chochote hicho Mzidore?
Hapana mkuu, mimi sijamwambia mtu yoyote chochote kile kinachokuhusu wewe bei wangu.
Habari za Kicheko umezipata?
Nimezisikia. Naona umeamua kuturudisha enzi zile za eti baba na mpenzi wake bubu. Ah, baba baba kelele. Naona nasikia tantalia fiu bubu sasa hivi.
Sasa na wewe unataka kikukute kama ambacho kimekuta Kicheko?
Na
unataka nikufanye kama ambavyo nimemfanya Kicheko?
Ah, mkuu, ushawahi kumuona mlevi gani bubu eh? Unaombaje pombe? Yaani kwa mfano namwomba mtu pombe yani hawezi kunielewa. Bei, usifanye iko kitu. Ulipo nipo. Wewe sio mitano, 20 tena.
Yaani unaacha kunipa sasampo unanipa kisamvu. Umesikia mimi nina upungufu wa damu. Afu wewe usinizoezoe ukaniona mimi ndo kama hao wengine, unikome alichachi. Yaani usione nimesimama hapo ukaona unaniweza sana.
Hii sikiliza huyu kione. Mimi mwenyewe niko nakuvutia vutia kwenye kesi tu, yaani nakuvutia vutia kwenye chansi. Hakuna lolote ndugu yangu, hata sikupendi. Mimi mwenyewe hapa mtaani taarifa zako ninazo. Kama unavyoniita mbea, na mimi ni mbea kweli. Tena sasa hivi ni mbea nimebaki peke yangu tu ngoma nzima. Taarifa zako ninazo ji. Wewe kumpindua shoga yako? Shoga yako umempindua hivi? Wa kutoka na Narabuku wewe? Kweli? Hizi taarifa zako ninazo tena za moto.
Sawa alichachi jamani, ndo uongeongee kwa nguvu. Tena taarifa zangu zikisambaa naenda kumwambia Narabuku. Na hapa sasa wewe kazisambaze, si mbea wewe. Yaani utazibwa hivi. Si unamjua Narabuku kama ni mchawi. Sasa wewe ni zoe zoe.
Kwanza sikiliza, kione hichi. Si muogopi yoyote yule. Uchawi wenyewe uende kwa mentali. Si muogopi Narabuku, si muogopi nani. We vipi? Na nikwambie tu za ndani ambazo huzijui. Narabuku ana ngoma. Unajua kama kaachana na mkewe, mkewe kamkimbia, Narabuku ana ngoma. Ngoja waunguze wote. Nawaona mnajishobokesha. Mmeulamba.
Yaani kazi unafuga minywele tu ila akili ng'o. Na ili la ukimwi naenda kumwambia.
Lione hili. Na ndio maana milinda nyeusi. Na hilo sijakwambia kama nalijua. We ni milinda nyeusi.
Ila akimwambia Uzuzu.
Nataka kujua ni nani ambaye yupo karibu na Mzidole katika hili.
Mkuu, kuna huyu Alichachi.
Alichachi,
Alichachi. Yaani huyu anatakiwa achache. Namuona yupo karibu sana na Mzidole. Yaani alipo Mzidole yupo. Kama mimi ulipo wewe nipo na yeye. Huyu Alichachi ndo changamoto.
hakikisha unaniletea taarifa kwa haraka zaidi. Na kama Alichachi anahusika kwa chochote kile, leta taarifa kwa wakati. Tumeelewana cha wangu?
Tumeelewana bei. Baba, bei. Ulipo nipo na kuna uchunguzi wangu unaufanya. Ukikamilika, I'll call you back tajiri.
Unaweza kuondoka.
Sawa tajiri. Naam.
Nenda huku. Nenda huku. Yoyote yule ambaye anataka kuleta dharau nitamshughulikia, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi dharau. Narabuku kuba babake. Sasa hivi wananiita bei. Niite bei.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali
Jambo fande.
Jambo. Vipi, una taarifa gani mpaka sasa?
Samahani mkuu, nimeamua kuchukua maamuzi ambayo yataifanya kazi yetu iwe rahisi sana kwenye mission ambayo tunayoifanya.
Ni maamuzi gani haya?
Nimeamua kushirikiana na mwanamke wake Narabuku,
Na na imani mambo yote yatakaa sawa baada ya kushirikiana naye.
Hivi Prince, unachokizungumza unakisikia? Yaani inawezekanaje mwanamke wa Narabuku ambaye yupo na Narabuku amchunguze Narabuku mwenyewe? Ni rahisi unavyoona?
lakini sio mke wake, ni mchepuko wake.
Sasa huyo mchepuko ndo ana nguvu kuliko hata huyo mkewe. Ungekuwa hata wewe ungeweza uambiwe umchunguze mwanaume wako, unaweza? Imekuwa ngumu kujibu. Na vipi? Huyo mwanamke anajua utambulisho wako mpaka sasa?
Hapana, haufahamu utambulisho wangu.
Kuwa makini sana na maamuzi uliochukua bila kunishirikisha, maana ni hatari sana kwako.
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Jambo la pili ni lipi?
Jambo la pili ni kwamba kwa inavyosemekana hapa mtaani, Kicheko amekuwa bubu, na hiyo hali imeleta taharuki sana mtaani kwetu.
Hizo taarifa ninazo.
Eh? Unazo?
Na hata huyo mwanamke unayemsemea kwamba utashirikiana naye pia namjua. Si ni Sakina anauza mkaa pale gengeni?
Ndio, huyo huyo.
Kwa hiyo kuwa makini. Chochote unachofanya, popote unapokuwa, macho yangu yako kwako.
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Prince, unahitajika kuwa makini sana, kwa sababu inavyoonekana Narabuku ndio muhusika mkuu wa kumfanya Kicheko kuwa bubu.
Eh?
Endelea hivyo kushangaa na kuzidi kutokuwa makini, kitakulamba.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uunda nyegenge.
Familia. Nimekuita hapa, kuna jambo moja la msingi nataka kuzungumza na wewe.
Jambo gani tena hilo bei?
Mzidole anataka kuletea zeshen.
Ameanza kufuatilia juu ya upotevu wa babake. Inaonekana kuna mtu anampa za ndani za chini chini kuhusiana na mimi. Nimekuta hapa, nataka kujua unanipa ushauri gani juu ya jambo hili.
Nisikilize Bei, mtoto akililia wembe mpe mkate, na si ametaka kucheza nyimbo ya Jaiva, mwache icheze.
Kwa hiyo huyo ni mtoto kautaka. Kuna wakati uliniambia nipoe, nipumzike, nile good time, nile matunda ambacho nimekipambania. Sasa mbona unaniambia nikakiamshe?
Nisikilize, unajua hata shule zenyewe kuna likizo afu shule inafunguliwa. Sasa wewe funguka, kamtibue, mchome hata bisibisi ya pua.
Unajua Sudu, nikusaga sana na mashauri yako. Ndio maana mimi nasema wewe familia. Na mimi sina familia nyingine zaidi yako. Hata blaza ananiambia oh, mkatai Sudi. Nasema mimi sikukatai kwa sababu ni mwanangu wa faida mwe. Naenda kuliamsha. Narabuku kuba babake huyo Mzidole ni mtoto mdogo na kwangu bado asumbui. Wananiita Bei, na wewe Sudi niite Narabuku Bei. Bei. Mimi huyo.
Shauri lako. Yaani kuba babake ungemalizia hapa hapa. Nenda huko kwa kutumbua utumbo, kofia kaba ndalangedele. Na leo mbona utafurahi? Wana hasira kina Mzidole. Mama Amina.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't